Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Mazingira bwana, kuna kotemza saa kabla ya dhuhuri pale, naweza kusema kama kuna kotemza saa 6:30 hivi, kiasi kama hivyo. Mimi niko kwangu kule, lakini nakaa sikai mbali sana na hapo hapo mbele tunakaa. Ulipiga upepo mkali sana yani. Kipindi hicho mimi niko ndani kule nachungulia dirishani, naweza kusema hakutokeki. Kwa sababu ile minazi unavyoiona ile ilikuwa ikitembea kama, yani ilikuwa ikitikisika sana, ni kiasi ambacho huwezi kutoka nje. Baada ya kutulia upepo kidogo, tukatoka nje tukaangalia hali ya mazingira ilivyo, ndo kama unavyoiona hivyo. Yani hasara kubwa imetokezea, miti kukatika, yani miembe, minazi mingine imeng'oka, kuna gari pale mbele pale imepigwa, yani umeangukia mnazi, umepiga kwenye bodi, na kuna watu kama tatu hivi wamejeruhiwa. Na ninaposikia mmoja kidogo hali yake si nzuri, lakini wamechukuliwa pale kidogo hali si nzuri sana yani, wamepelekwa hospitali.
Hapa ni upepo tu ambao umevuma na nadhani kama tukosei ndani ya dakika 2 tu, kwa sababu ungezidi zaidi ya dakika 2 sio ingekuwa athari zake zipi. Mkitizama moto sasa mnamuona mle miti imekatika ndani ya dakika 2 tu. Moto miti yote imekatika ndani ya dakika 2 tu.
Katika nyumba hii ambayo sasa mnafanya huduma hii za kutoa huu mti, hakuna mtu yote ambaye ameumia?
Hapa tunashukuru Mungu, ndani ya matukio yote hapo magari yameathirika, majumba yameathirika, lakini hakuna mtu ambaye kaumia.
Naam.
Hii kazi ya maafa kusema kweli ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema labda mkono wa mtu, lakini ndio sikitika sana tunaona hali ya gari yetu ilivyo. Mimi nyumbani kwangu mapaa imeanguka, yani baada ya nyumba yangu ya pili ya tatu nimeenda kutoa paa la nyumba. Na kama nataka kwenda kupeleke mkaangalie.
Hakuna mtoto au mtu yoyote ambaye ameathirika?
Tunashukuru sana kwa Mwenyezi Mungu hakuna aliyoathirika, lakini sisi tumeathirika kama ni miti yetu imeathirika, kama migomba, nyumba zetu zimeathirika. Kwa kuna uwezekano hata naomba pia msaada, tuje tuangalie sio wanyonge, nyumba zetu kuharibika, kama kuna uwezekano wa mabati tusaidiwe.
Migombani.
Naam, hem tuelezee hii gari sababu ya kuangukiwa na kulikuwa kuna watu au la humu ndani.
Kwenye gari kulikuwa kuna watu wawili, wote majina yao Saidi Omar ndo dereva na Saidi Sulemani ni utingo. Na ametoka Fuoni Migombani kuleta friji, baada ya kutoka huko kufika hapa ndo ajali ikatokea, upepo, nazi kung'oka kutoka sehemu moja mpaka kufika huku hatua 15 kufikia gari. Lakini dereva hali yake si nzuri sana kwa sababu kaumia kifua kutoka na mnazi ule umemwelemea mpaka kukatwa na watu na shoka. Ila utingo yeye hajambo, nashukuru.
Ndio.
Kweli hii gari ilikuwa inatokea pale maeneo ya nyumbani ambao alikuja pale kwa dada yao. Kwa wakati wanarudi upepo ulikuwa tayari ndio ushaanza. Kwa hiyo wanarudi kufika maeneo ya pale katikati, dereva alikuwa anamwambia yule bibi alikuwepo njiani, yeye akimbie, hatari inakuja. Lakini kwa bahati mbaya kufika hapa ajali hii kafikia wao, mnazi kawaangukia. Wao wamepata majeraha kidogo, hawajaumia sana na mpaka sasa wamewahishwa hospitali.
Unaiambia nini serikali juu ya maafa ambayo yametokea?
Serikali juu ya maafa yaliyotokea tunaomba msaada kwa sababu maeneo ya nyumbani pale ambao hii gari ilikotokea nyumba nyingi zimeathirika, mabati yamezuka, miti imeanguka. Kwa bahati nzuri hajaumia mtu, lakini nyumba tu zimezuka mabati.
Niseme tu kwa haraka haraka kwamba hii miti imeanguka na kuzuia barabara, lakini kuna baadhi ya magari yameangukiwa na miti huko mtaani na baadhi ya nyumba zimeangukiwa na miti na bati zingine kuezuliwa na upepo. Kwa hiyo juhudi zinafanyika na baada ya muda tutaweza kuwa na taarifa kamili ya jumla ya madhara ambayo yameweza kutokea kutokana na hii hali ya mvua.
Wito wako kwa jamii wakati sasa hivi mvua ndo kwanza zinaendelea kunyesha na zimeanza kuleta athari katika visiwa hivi vya Zanzibar, unaambia nini wananchi?
Wito wangu tu kwamba wananchi waweze kuzingatia tahadhari iliyotolewa na vyombo vya hali ya hewa. Nafikiri kila mmoja alisoma kwamba watu wa hali ya hewa walitoa tahadhari kwamba kutakuwa na mvua kubwa itanyesha, kwa kila mmoja awe na tahadhari ya kuweza kujikinga katika makazi yake, watumiaji wengine wa barabara. Kwa hiyo na mimi niseme tu kwamba kila mmoja awe na tahadhari ili kuhakikisha kwamba tunakuwa salama zaidi. Hilo ndio jambo la msingi naweza nikalisema.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.